Umekubali kuolewa na Matutu Ibrahim Matutu kwa mahali mliokubaliana?
Alafu nini kitaendelea? Tayari wewe ni mume wa mtu.
Nakupenda sana mume wangu.
Lakini Samila, mimi nimeoa sio kwa ridhaa yangu. Kuna vitu vingi sana vinaendelea ambavyo wewe huvijui.
Mama yako analala wapi?
Yaani Zura ametasiri, yaani mpaka naogopa, tunafanyaje?
Au analala chumba cha marehemu?
Naam. Zuhura Omari Ali, umekubali kuolewa na Matutu Ibrahim Matutu kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kuolewa na Matutu Ibrahim Matutu kwa mahali tuliokubaliana.
Bi Zuhura Omari Ali, je, umekubali kuolewa na Matutu Ibrahim Matutu kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kuolewa na Matutu Ibrahim Matutu kwa mahali tuliokubaliana.
Kwa mara ya tatu na mara ya mwisho, Zuhura Omari Ali, je, umekubali kuolewa na Matutu Ibrahim Matutu kwa mahali mliokubaliana?
Ndiyo, nimekubali kuolewa na Matutu Ibrahim Matutu kwa mahali tuliokubaliana.
Naam, hapana shaka kwa upande wako Bi Zuhura Omari Ali aka Ashura Mikwapa, hakuna tena shaka juu ya hilo. Ninarudi kwako Ibrahim Matutu Ibrahim, kamata mkono wangu, shikilia vizuri kama mwanaume aliyekula. Shekhe Matutu Ibrahim Matutu, je, umekubali kumuoa Zuhura Omari Ali kwa mahari mliokubaliana?
Ndio, nimekubali kumuoa Zuhura Omari Ali kwa mahari tuliyokubaliana.
Matutu Ibrahim Matutu, je, umekubali kumuoa Zuhura Omari Ali kwa mahari mliokubaliana?
Ndio, nimekubali kumuoa Zuhura Omari Ali kwa mahari tuliyokubaliana.
Na kwenda kuuliza kwa mara ya tatu na ya mwisho, Matutu Ibrahim Matutu, je, umekubali kumuoa Zuhura Omari Ali kwa mahali mliokubaliana? Matutu Ibrahim Matutu, je, umekubali kumuoa Zuhura Omari Ali kwa mahari mliokubaliana?
Ndio, nimekubali kumwoa Zuhura Omari Ali kwa mahari tuliokubaliana.
Matutu!
Sina deni na wewe, nashukuru lishanipa penzi. Sina uhuru na wewe, wewe unanificha ficha mpenzi. Najiona mwenyewe ni kama nalazimisha upendi. Mimi nakupenda wewe ila hujali. Sitaki, sitaki penzi lako nidhihaki, kuniona mtu baki lai. Moyo wangu ukitete, nakosea nasamehe, kila kitu ninyenyeke, mina nawa. Muda wangu ucheze na wengine ukashe, unataka nishiriki, sio sawa. Umeniamadati siti yetu moja, umevunja.
Nakupenda sana mume wangu, ila nilikuwa na ombi moja tu, utafute dawa kuua harufu.
Hasa mida ya kuua harufu Zuhura naipata wapi mimi? Sijui chochote kuhusiana na haya maswala.
Usijali kuhusu hilo, mimi nitakusaidia. Kuna mtu nitakupa namba yake, ukaonane naye na atakupatia hiyo dawa.
Usiku huu?
Ndio. Sasa kama ni saa ngapi? Wakati ikifika kesho harufu ikianza kusikika majirani wote watajua.
Okay, sawa, naomba hiyo namba.
Kwa nikifika nimwambiaje?
Wewe mpigie simu mwambie Zuhura kanituma. Na kuna mzigo atakupa uniletee.
Basi poacha mimi niende bila kuchelewa.
Ah, sawa. Kuwa makini.
Ah, usijali.
Ah.
Masudi, mbona usiku vipi tena?
Unataka kutoka nini?
Mimi ni kwenda kuna mazingira kwenda kuangalia kati hapo.
Na ndugu yangu kwanza samahani.
Ndio.
Unajua muda ule nimetoka ndugu yangu, kuna mshikaji wangu mmoja nilikuwa nimeenda kumsalimia. Sasa naona kanipigisha pigisha story pale, muda ukawa umezidi kwenda mpaka nashuka giza limenikuta ndugu yangu.
Ndio.
Sasa nikasema mpaka muda huu saizi kwani nimekuwa bahati maana ningekuta haupo saizi hapa. Sasa wewe mbona una mapepe babu?
Hamna, niko sawa ehe.
Ndio uko sawa mwanangu. Sikiliza. Hem, ni naomba simu yangu. Naona saizi itakuwa imeshajaa chaji. Kwa muda ule hata masaa mangapi sasa?
Uliacha simu eh?
Huyu jamaa kaa chizi huyu.
Mibo. Mama yuko nje nakusubiri. Yaani kiukweli nashindwa kuizoea hii hali. Mibo tafadhali nakuomba basi uamke. Yaani iwe kama basi nilikuwa naota. Yaani kiukweli nashindwa kuizoea hii hali. Nashindwa. Amenituma simu. Sikuiweka chaji. Sasa namwambiaje? Sikuiweka chaji simu. Oh. Sasa namwambiaje? Okay.
Hiyo hapa lakini nahisi sijui umeme ulikatika maana naona sijui.
Haijajaja hujaweka chaji ndugu yangu. Sasa mwanangu umeme hamna umeme wakati umeme unawaka ndugu yangu.
Mambo ya TANESCO ndugu yangu, mimi sio mimi.
Mwanangu unazingua sana mwanangu. Mwanangu ni matoto gani ya usho kinoma. Nimekwambia niwekee simu, mimi kuna mtu anataka niongee naye habari za biashara. Ah, wewe utanipa hela sasa.
Samahani ndugu yangu.
Sasa mimi nafanyaje? Yaani mwanangu unazingua. Haina noma basi poa, baadaye.
Poa, siku mwema mwanangu.
Haina noma.
Samira, wala macho yako hayajakudanganya. Kile ulichokiona pale nyumbani ndio uhalisia wenyewe. Lakini Samira, mimi nimeoa sio kwa ridhaa yangu. Kuna vitu vingi sana vinaendelea ambavyo wewe huvijui. Samira, ubongo wangu umejawa na vitu vingi sana ambavyo wewe huvifahamu. Natamani moyo wangu ungekuwa na kioo ungeona kila kitu. Samira, mimi nakupenda sana. Nakupenda wewe Samira. Lakini ili kukuaminisha ile inatakiwa muda mzuri sana mimi naye kukaa ili niweze kukuelekeza nini kinachoendelea. Naomba unisamehe tafadhali.
Matutu, kwani umechezea moyo wangu? Ina maana ulikuja pale kunisanifu, si ndio?
Sio hivyo Samira. Mimi nakupenda sana. Hata malaika wangu analijua hilo. Lakini kuna mambo tu ya kidunia ambayo wewe huelewi. Samira, mimi ubongo wangu umezingirwa na vitu vingi sana ambavyo wewe huvijui. Sio nikuelekeze jibu uweze kunielewa. Naomba unisamehe tafadhali.
Alafu nini kitaendelea? Tayari wewe ni mume wa mtu. Matutu, Unajua mimi nifuata nini kwako usiku wote huu?
Hapana.
Kuna kitu nilipanga nikwambie, nikajua utarudi ili nikwambie, lakini mbona unachelewa? Ndo nikaamua nikufuate.
Ni kitu gani hicho mpenzi wangu?
Matutu, mimi hapo unaniona mimi tayari ni mjamzito. Unajua hilo?
Yaani unamaanisha nini Samira? Ujauzito wa nani? Mimba ni ya nani hiyo?
Nani mwingine kama sio wewe?
Mimi?
Shemeji.
Oh, karibu.
Bado haujalala kama mchawi.
Hamna bana.
Ah, huyu ndugu yangu nimemkuta.
Ah, hapana, hayupo.
Ah, ameenda mbali
Katoka, hajaenda mbali na katoka.
ila anarudi.
Mm.
Ah, sasa shemeji yangu, samahani bwana kama nitakuwa nakosea. Unajua shemu wangu mimi, ujue wifi yako ana kama siku mbili hivi haonekani. Yaani toka juzi aliniaga, ameondoka na ufunguo wa chumbani kwangu. Kwa hiyo vijana mimi nimelala nje. Tena nimelala kwa jamaa wangu mmoja hivi anaitwa Ramsey, nimelala kibarazani.
Na pole sana shemeji yangu.
Sasa nikaona da, na leo tena nalala kibarazani wakati na ndugu yangu Matutu yuko hapa na ana geto lake kabisa. Kwa nikaona sasa bora nije tu kule aje nistiri leo nilale ili kesho nijue naanzia wapi niweze kumtafuta mke wangu.
Sawa. Lakini usijali shemeji yangu, chumba kipo. Utalala kwa leo. Ila hata jana ungekuja ingekuwa imependeza zaidi.
Ni chumba kile pale?
Eh, ukiingia tu kile pale.
Okay. Sasa kwa hiyo yes anarudi lakini
Anarudi atakukuta.
basi sawa shemeji, mimi basi nitangulie maki nimechoka, miguu imevimba kama niko nakimbizana na nani na ngedere wanakula mahindi.
Haya, ngoja na mimi niingie ndani. Karibu.
Jua Masudi, Mwenyezi Mungu huwaga anampa binadamu mtihani anaouweza. Kwenye hili mimi naomba ushukuru kwanza Mungu kwa sababu tusifikirie moja kwa moja na kujichukulia maamuzi kwamba labda anaweza akawa kakutwa na matatizo. Yule ni binadamu na ni mtu mzima pia. Hivyo tusimtilie mashaka sana, lakini pia tusirizike kwa hali ambayo imetokea. Mimi nadhani tu tuache tulale salama, pakikucha sisi tuje pa kuanzia ni wapi. Lakini pole sana, jisikie uko nyumbani ndugu yangu.
Ndugu yangu mimi nashukuru. Lakini kwa kweli mimi sina raha.
Anajua uwezi unakosa sasa, unaanzaje kuwa na raha ndugu yangu? Unaanzaje kuwa na raha mwanamke nyumbani?
Yaani hapa ninachokifikiria tu nyumbani kwa wazazi wao itakuwaje? Maana vile ujue mara ya mwisho aliniambiaje? Aliniambia hivi, mimi naenda lakini hawahi kurudi. Sio na wanawake wanakuwa na mambo mengi.
Ndio, yani
Akaniambia mimi nitaondoka na funguo. Kwa hiyo utanikuta. Kwa hiyo nikajipa imani kwamba kama anaondoka na funguo basi atakuwa na rai. Na mimi ndio maana nikawa free na kufanya mambo yangu. Lakini mpaka sasa hivi ndugu yangu sielewi nafanya nini Matutu. Na hapa kinachoniumiza kikubwa sana familia yao.
Mimi naanza kuongeaje kwenye familia yao? Yaani naweza kuelekeza kitu gani? Na hapa yaani kichwa hakiko sawa kabisa. Sijui huyu binti amekufa mzima akapata matatizo gani sijui. Yaani hapa yaani namjua kaka yake alivyokuwa mkorofi yule. Na yule nikikutana naye tu hapa kinanuka.
Ona tena saa hizi usiku. Kama sauti ya. Nakuja subiri.
Nenda kamsikilize. Vipi, mbona uko sawa?
Hamna, ngoja nimcheki.
Kamsikilize bwana.
Wenyewe.
Ho, mama karibu.
Asante. Samani.
Bila samani.
Kwanza nimekuja bila taarifa na pia nilikuwa namuulizia mtoto wangu. Sijui nimemkuta.
Mwanao nani?
Anaitwa Matutu.
Matutu.
Jamani, kwanza samahani, nimekuja bila taarifa wanangu.
Bila samahani, karibu. Uko peke yako eh?
Eh.
Wewe mwanangu.
Maana
Karibu.
asante. Nimetoka kwenye mihangaiko yangu wanangu, naomba tu mnisamee.
Karibu.
Odi tena.
Karibu, karibu.
Haya.
Huyu mama yako analala wapi?
Yaani Zura ametasiliwi, yaani mpaka naogopa, tunafanyaje?
Au analala chumba cha marehemu?